Au tunanikizwa na heshima, au tunanikizwa na kuwarejea wengine katika namna ya ubora. Haleluya. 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 Manake heshima katika kusanyiko la watakatifu ni kitu ni jambo la juu sana. Haleluya. Hana love. Unakumbuka wakati wale watu wenye hekima walipoenda kumtembelea mtoto Yesu amezaliwa, walipeleka mpaka na zawadi, si ndio? Walipeleka mpaka na gift. Maana kuonyesha kwamba wanahana, wanaweka heshima. Okay, nadhani umesoma habari ya Kornelio. Wakati Petro wamemwalika aje nyumbani kwao, akafanya maandalizi ya wale mpaka akaalika mpaka majirani, si ndio? Akaalika mpaka marafiki, akaalika mpaka ndugu. Walifanya maandalizi kiasi kwamba utajiri walifanya maandalizi. Wakati Yesu anazungumza kwamba wakati Petro ameingia kwenye ile nyumba, wote walisujudu chini. Oh, ngoja funga kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10. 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 Umefika? Tena haraka haraka hapo. Sura ya 10. Hebu soma mstari wa 25. Anasemaje, anaanzaje? Yes. Tusome kwa pamoja sasa hapo kwa moyo wa uchangamfu. Tena 1 2 3. Majirani, chukua marafiki, chukua ndugu, akawaalika kwamba kuna mtumishi wa Mungu anakuja. Mtumishi wa Mungu anakuja. Watu wakakusanyika wanamsubiri pale. Maana walikuwa tayari wana expectations, ndio? Walikuwa wana matarajio ndani mwao. Haleluya. Ndio mwenzako amekuja na matarajio. Haleluya. Kwa sababu ukija msafara wa watakatifu lazima uwe na matarajio, si ndio? Lazima uwe na tamanio kwamba ninakwenda kunufaika, kwa sababu unajua kwamba ninakwenda kunufaika. Sasa nakwenda kunufaika, nina matarajio gani? Haleluya. Hivyo unajua kwamba unaweza kuwa na Holy Ghost meeting before Holy Ghost meeting. Haleluya. Yaani umeliandaa kabla nini? Kabla ya kufika, si ndio? Haleluya. Haleluya. Ndio maana utagundua Biblia inasema kwamba wakati Petro akiwa katika kusema, hajamaliza sermon, kwa sababu kumbuke mtumishi wa Mungu Petro wakati anaendelea kusema alikuwa hajamaliza ile sermon, si ndio? Biblia inasema wakati alipoanza kusema Roho Mtakatifu akawashukia wote. Haleluya. Haleluya. Ukiona hiyo wote ni wote ambao tumika pia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2. Biblia inasema walipokuwa wote wamekusanyika mahali pamoja. Alafu sura mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema kwamba wote wakajawa na Roho Mtakatifu, si ndio? Inamaanisha kwamba mpaka ifike katika wote, ndio Kiingereza tumia one accord. Maana yake ni kwamba walikuwa wameshafanya maandalizi. Mpaka ifike wakati kwamba Roho Mtakatifu ameshukia watu wote kwa pamoja. Maana yake tayari walikuwa wameshajiandaa wote kwa pamoja. Namna ya kupokea ilikuwa ni moja. Wote walikuwa wanafahamu moja ya kupokea neno la Mungu. Haleluya. Ndio maana anasema wakati Petro anazungumza, Roho Mtakatifu maana wakati Petro anazungumza, mtu anasema ndani, oh, yaani mtu haleluya. Haleluya. Hakuwa amekaa tu kama Petro atamaliza sasa. Wakasema hiyo sasa wakati sasa akasema yani mimi kwani nisubiri mpaka Petro amalize, akawashukia wote. Haleluya. Haleluya. Unajua mtu anajiandaa na hiyo, maana wakati hata mtumishi wa Mungu anaendelea hapa, unakuta kule ana receive kile ambacho ame desire. Haleluya. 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 Maana mwenzangu sitasubiri kampu ishe. Mwambie sitasubiri kampu ishe. Yaani mtu anasema mpaka siku ile Pastor Kajemba anasema sasa tumeahirisha kampu, basi ndio mimi napokea. Sisubiri kwani uko mbali kote niende. Haleluya. Na sio mimi sasa. Haleluya. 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 Glory. Okay, subiri sasa. Na kibaya zaidi, Petro ameenda kuhudumia watu ambao walikuwa na sio waamini. Walikuwa sio nini? Inakuwaje kwa sisi waamini? Ukumbuke Petro anafundisha pale, anakuambia, anaambia habari za Yesu wa Nazareti. Mungu amempaka mafuta, si ndio? Anaanza kuwafundisha ili wapate kuamini. Biblia inasema aya hakusubiri kumaliza. Zaidi sana kwa sisi waamini. Mtembeo wa Roho ni rahisi sana kwa sisi waamini kuliko hata walioamini. Hapo kuliko ambao hawajaamini. Haleluya. Haleluya. Glory! Haleluya. Haleluya. Walikuwa ni watu wasioamini. Lakini imekuwa kwa urahisi kiasi kile. Mchungaji hajamaliza, hajawaita, hajawawekea mikono, Roho Mtakatifu, Usikia kule paka baba huku baba baba. Oh! Sisi ni zaidi ya hao. Haleluya. Sisi ni zaidi ya hao. Haleluya. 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 Tunao msaada wa Mungu katikati yetu. Haleluya. Haleluya. Tunayo majibu yetu katikati yetu. Tunayo majibu katikati yetu. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kulikuwa ni attitude wamejengea kwamba tutapokea. Tupo tayari, desire tunayo, tamanio tunalo. Kwa nenda kwenye kusanyiko la matakatifu nikiwa tayari na tamanio, nikiwa tayari na mambo ninayokusudia. Unajua wewe unaweza kuliandaa kusanyiko la watakatifu. Liwaje? Unaweza kuliandaa. Haleluya. Unaweza kuliandaa liwaje kusanyiko la watakatifu? Unaweza kuliandaa liwaje? Haleluya. Tuko pamoja? Wangapi tumeliandaa kusanyiko hili? Eh? Eh? Haleluya. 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 Na hiyo inaonyesha kwamba namna ambavyo una value kusanyiko, unaliandaa, inapokea. Okay, ngoja nionyeshe kitu kidogo cha hapa tumalize. Okay, sasa angalia. Sema joy. Sema furaha. Sasa ngoja nionyeshe furaha kidogo. Ngoja nionyeshe furaha kidogo. Unajua furaha ni namna nyepesi ya kumsaidia mtu. Yeah. Biblia inasema kwamba ni kama mtu apataye mateka mengi. Haleluya. Ushaona mtu amepata mateka mengi? Yaani umeenda kwa mfano lugha rahisi. Umeenda kuwinda, ulikuwa unategemea nipate sungura huyu. Bahati mbaya wakanasa sungura 10. Wewe unasema yaani ulikuwa hukutegemea, alafu umepata, ulikuwa unategemea nipate huyu. Ukapata 10 ghafla. Unasema eh! Kwa hiyo unatamani ufike kijijini mapema, ukaonyeshe kwamba leo. Unaona furaha ambayo unakuwa nayo? Unaona furaha ambayo unakuwa nayo? Biblia inasema kwamba ni kama mtu apataye mateka mengi. Haleluya. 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 Unajua Mungu wakati anataka kuandikisha kazi yake, yeye mwenyewe ameandikisha kwa furaha, au anaiandikisha kwa furaha. Haleluya. Hivi unajua Mungu mwenyewe anacheka. Ukisoma Zaburi ya pili anasemaje? Funga Zaburi ya pili mstari wa 7. Funga Zaburi ya pili mstari wa 7. Unajua kuna watu wanajiona wana hekima kuliko Mungu mwenyewe aliyowafanya. Wanamfundisha Mungu ustaarabu. Haleluya. Umefika? Anzia mstari wa 5. Anasemaje mstari wa 5? Anzia mstari wa ngapi? Wa ngapi? Wa 3, anzia mstari wa 3. Ehe. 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 Okay, tuanze mstari wa kwanza. Tuanze mstari wa kwanza. Uone kitu kimetokea. Ehe. Mbona mataifa yanafanya ghasia? Ehe. Makabila yatafakari ubatili. Maana ni kwamba hali ya mataifa ni ghasia, si ndio? Ile ghasia pale ni sema machafuko. Yaani mambo ya kushagala bagala. Watu kuna hali ya okay, kwa hiyo rahisi ni kama kuna hali ya taharuki. Kuna mambo ambayo hayako sawa. Hasa mataifa yanafanya ghasia, lakini wanatafakari ubatili. Hapo anasemaje? Wafalme wa dunia wanajipanga, ehe? Wanafanya shauri juu ya nani? Na nani? Na juu ya masihi wake. Okay, anaelezea kwa baada ya kile ambacho kinakwenda kutokea, si ndio? Ya kwamba Kristo anakwenda, wanaplani kwenda kumuua Kristo. Haleluya. Wanaplani kwenda kumsulubisha mwana wa Mungu. Haleluya. Tafakari zao nini? Ni za namna hiyo. Hiyo ni ghasia inakwenda kutokea. Anasema wakati wanatafakari mambo hayo, kitu gani kinatokea? Yeye aketie mbinguni anafanyaje? Ndio maana nikwambia Mungu akitaka kuandikisha kazi yake, anaandikisha katika furaha. Ukumbuke hapa ni Mungu anakwenda kuandikisha kazi yake katika mioyo ya watu. Ya kwamba Kristo anakwenda kusulubiwa. Anasema wakati mataifa yanafikiria kwenda kumsulubisha Kristo, anasema yeye aketie mbinguni anacheka. Haleluya. Haleluya. Kwa maana yake anatuonyesha kwamba on the spot wakati Mungu ana plan kwa ajili ya ukombozi, alianza kwa furaha. Haleluya. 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 Alianza kwa nini? Alianza kwa nini? Alianza kwa furaha. Anasema yeye aketie mbinguni anacheka. Wakati mambo hayo yote yanatokea na plan, Yake mbinguni anacheka. Haleluya. Unaianza siku vipi? Kwa furaha. Haleluya. Haleluya. Wakati Mungu anataka kuiandikisha kazi yake duniani, alianza kwa furaha. Tamalizia hapo, anasemaje? Ehe. Ehe. Kwa anaonyesha kwamba asa baada ya kucheka matokeo yake ni nini? Ni kwamba ameweka mfalme juu ya Sayuni. Angalia mstari wa 7 anasemaje?
Nitaimbia
Ehe. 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 Mimi wewe nimekuzaa. Kwa maana plani yote imekuwa katika center point inaitwa furaha. Haleluya. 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 Mtu anaanzaje siku? Anaamka tu. Ameanza. Kwa kufurahi. Haleluya. Haleluya. Ni wazo la kipumbavu. Eh? Mungu mwenyewe anafanyaje? Anacheka. Ndio anasema akishuka mataifa yanatikisika. Milima inaanguka. Eh? Anasema anacheka. Kwa Mungu anacheka, si ndio? Si Mungu anacheka? Haleluya. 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 Unakumbuka wakati Elizabeth na Mariam wanasalimiana. Inasema kitoto kichanga kiliruka katika tumbo. Yaani bado kichanga hakijatoka, kimeruka kwa shangwe ndani. Hapo mpaka sasa salamu hii ya namna gani? Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja? Unajua wazo la kufurahi, wazo la kucheka liko katika Biblia yote, ni wazo la kiungu. Kwa mfano, unasoma ile habari ya mwana mpotevu. Japo sio habari ya mwana mpotevu sababu ashapatikana, si ndio? Ile habari ya yule mwana alienda kutapanya mali, si ndio? Biblia inasema aliporudi kwa babaye, babaye alifanyaje? Babaye alifanyaje? Babaye alifanyaje? Eh? Mbona tunaenda kwa lugha? Baba alifanya, alimkimbia akafanyaje? Akamkumbatia. Haleluya. Alimkimbilia akamkumbatia. Haleluya. Unakumbuka wakati Yesu ametuma wanafunzi wale 70. Anasema waliporudi kuleta ripoti. Akasema nilimuona shetani akianguka kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Anasema saa ile ile Yesu alishangilia katika roho. Yesu Bwana wako. Anasema saa ile ile Yesu alishangilia katika roho. Yule pale agalio, alispin, akajump, akarun. Haleluya. Huyo ni Yesu Bwana wako ambaye anasema unamwabudu. Haleluya. Hapo sasa unafundisha hizo ustaarabu. Haleluya. Maana Yesu alikimbia, akarudi, akaspin, akaruka, akasema glory. Nilimwona sana kama umeme kutoka mbinguni. Haleluya. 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 Kwa kitabu cha Luka sura ya 22. Luka sura ya 22. Kabla hapo tuende Yohana sura ya 16. Nenda Yohana sura ya 16. Yohana sura ya 16. Hebu mstari wa 20 anasemaje? Ehe. Anasema? Ehe, tena moja mbili tatu hapo pamoja. Ehe. Nyinyi mtalia na kuomboleza, ehe. Bali ulimwengu utafurahi. Hapa anazungumza wakati anajua kwamba anaenda kusulubiwa, si ndio? Anasema mbona mnahuzunika? Anasema wakati sasa hivi mnalia kwa sababu anaenda kusulubiwa. Na kama sasa hivi mnalia na ulimwengu unaosulubisha unafanyaje? Unashangilia, unafurahi, kwa tunamsulubisha Bwana wao. Tunamuondoa katikati yao. Anasema wakati uje mnalia, mnahuzunika, ulimwengu unafurahi. Alafu anasemaje? Ehe. Twende kwa pamoja wote. Ehe, tena moja kwa moja.
Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka.
Ehe. Huzuni yenu itageuka kwa nini? Furaha, sema furaha. Haleluya. Ehe, tena.
Mwanamke azaapo yuna huzuni, kwa kuwa saa yake imefika, lakini akisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile kwa sababu ya furaha.
Ehe. Eh. Ehe. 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 Ehe.
Basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena.
Ehe. Ehe. Mimi nitafanyaje? Nitawaona tena. Ehe.
Na mioyo yenu itafanyaje? Itafurahi. Ehe. Ngoja, na mioyo kwa inaonyesha kwamba hivi sasa hivi wakati naenda kusulubiwa mko na huzuni, ulimwengu unafanyaje? Unafurahi. Maana ulimwengu unafanya ghasia, si ndio? Lakini anasema saa inakuja ambayo mtaniona tena, nitawaona tena. Maana nitakapofufuka katika wafu, si ndio? Nikifufuka katika wafu, asema ile huzuni yenu itaondolewa, mtakuwa nini? Wenye furaha. Sasa hiyo furaha ambayo mtaipata nikifufuka katika wafu ni furaha namna gani? Anasema rudi hapo sasa kwa moja tena, wote kwa pamoja hapo. Hapo tuanze kwamba lakini hapo
Basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena.
Furaha yenu hakuna awaondoleaye. Kwa baada ya kufufuka katika wafu, asili ya furaha ndani ya mwamini sio mambo yanayoonekana, ni ufufuo wa Yesu Kristo katika wafu. Kwa mwamini anayo furaha ambayo amepata katika kili cha kuamini. Kwa kuamini kumenipatia furaha isiyoondolewa na chochote ndani yangu. Haleluya. Kwa haijalishi napitia mambo gani, furaha niliyo nayo msingi wake sio mambo yanayoonekana, msingi wake ni Kristo ambaye alikufa na kufufuka katika wafu. Haleluya. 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 Kwa ninayo furaha. Haleluya. Wale watu wa Jadaka, nyie ni waamini kweli? Nyie ni waamini kweli? Anasemaje? Furaha mtakayokuwa nayo hakuna waondoleaye. Mtakapo ni hivi nyinyi ni waamini nyinyi? Ni waamini nyinyi? Glory! Kwa nayo hakuna atakayeweza kuwaondolea. Haleluya. Haleluya. Kwa tunayo furaha nyakati zote. Tunayo furaha nini? Tunayo furaha nyakati zote. Yaani niwe katika hali nzuri ninayo furaha. Niwe katika hali mbaya ninayo furaha. Haleluya. Haleluya. Wanashangaa mbona huyu mtu yuko namna hii? Inakuwa kwaje? Mbona tunapitia hali moja na furaha, mimi sina furaha. Wanaambia furaha nilionayo hakuna niondoleaye. Haleluya. Sio mume ataiondoa, sio mke ataiondoa, sio magonjwa ataondoa, sio hali ya uchumi itaondoa, sio kushindwa kutaondoa, sio maisha ataondoa. Haleluya. Mtazame jirani yako, uliye naye karibu hapo, mtazame. Mtazame. Mtazame, mwangalie. Mwambie ni kitu gani ambacho kinakutatiza. Mwambie ni kitu gani ambacho kinakutatiza. Muulize ni kitu gani ambacho kinakutatiza. Mwambie, unajua ndio hii tunasemaga. Furaha tulionayo kiini chake ni ufufuko wa Yesu katika wafu. Unajua Mungu ni yuko si nisemaje, lakini Mungu katika namna ya kwamba alijua kwamba vitu vinavyoshikika hata kama akikupatia bado sio garantia furaha ulionayo. Vitakupa furaha leo, kesho vitaondoka. Lakini kitu ambacho hakiondoki, anasema ni kama vile mwanamke akiwa na uchungu wakati wa kuzaa, anasema yuko katika maumivu makali, lakini atakapomleta mwana katika ulimwengu, anasema atakuwa na furaha. Haleluya. Kwa hiyo anasema kwamba sasa hivi tuna huzuni kweli, lakini mtakaponiona kuna kitu ambacho kitaingia ndani mwenu ambacho hakuna chochote kitakachoweza kuwaondolea. Haleluya. Ndio chini yake sura 17 chini yake pale anasema kwamba amani ni wapayo, sio amani ambayo ulimwengu inaotoa. Haleluya. Kwa hata amani ambayo anatoa ndani, anatoa ametupa ndani yetu ni tofauti na ile amani ambayo ulimwengu unatoa. Ni kweli ulimwengu unatoa amani, lakini anasema amani hapo ni tofauti. Kwa sababu furaha ambayo nimewapatia ni kwa sababu mmeniona tena. Haleluya. Wangapi tumemwona Yesu katika ufufuko? Tumemwona Yesu katika ufufuko. Sio makofi moja kwanza. Umeona Yesu katika ufufuko, si ndio? Umeona Yesu katika ufufuko. Mtu ambaye hana ujuzi ni mtu asiamini. Lakini tuliamini tumemuona Yesu katika ufufuko. Anasema alikufa pamoja nasi, akafufuka pamoja nasi katika mauti yake. Kusudi kwamba Haleluya. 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 Wangapi tunajua kwamba mimi nimemwona Kristo katika ufufuko wa wafu? Maana mimi nimeamini. Kitu gani ambacho nacho kama guarantee ni furaha. Ina ukomo gani? Hakuna anayeweza kuiondoa. Haleluya. Haleluya. Unajua unaweza kusema hawajui ninachopitia. Hata sisi tunapitia kama unachopitia. Tena zaidi unachopitia. Mimi mwenyewe na mambo ya kwangu ninayopitia. Lakini furaha niliyo nayo hakuna kinachoweza kuniondolea. Haleluya. Unajua ukiona mimi unasema hawa hawapiti changamoto, tunapitia changamoto pia.
Mwenye na kwangu kibao nikusimama ukaanza kulia unifariji mimi. Unasema kweli mimi sina. Haleluya. Haleluya. Lakini ninapokumbuka kile ambacho ninacho ndani yangu. Oh. Haleluya. Kaa kidogo, onyesha vitu vichache. Kaa kidogo tena. Kuna evangelism eh? Eh? Hii chai bado haijaanza. Hey. Ngoja onyesha vitu vichache afu tumalizie hapa. Tutaendelea hata baadaye. Kwa kitabu ile cha Samuel wa pili. Kwa nini mmenileta huku jamani ndugu zangu? Eh? Ah. Kwa hiyo kanisa limejengwa katika nini? Katika furaha, kwa sababu ufufuko wa Yesu Kristo ni matokeo ya kanisa, si ndio? Kwa hiyo kanisa limezaliwa katika furaha. Sema limezaliwa katika furaha. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sasa tutagundua furaha ambayo tunakuwa nayo ni ufunuji wa kile ambacho Kristo alifanya katika wafu. Haleluya. Haleluya. Sio entertainment, sio nini? Sio unakuwa entertained, unaenda kwenye cheka tu. Eh? Ukitoka pale bado furaha umepata muda mfupi. Yeah. Haleluya. Haleluya. Lakini unapoingia katika furaha ya kweli inawa embarrass hata walio pembeni yako. Kwa embarrass ni kufanya nini? Kuaibisha, si ndio? Unawa embarrass. Kama anasema walipokuwa wanafanya ghasia wanafurahi, anasema yeye akacheka. Anasema akaja akaleta ufufuo wa wafu. Maana akawaibisha kwamba mlizani kwamba mmemaliza, hamjamaliza. Haleluya. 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 Unajua Yeriko ilivyoangushwa? Unajua Yeriko ilivyoangushwa? Wale watu ule ukuta ukisoma pale inaelezea kwamba ule ukuta ambao ulikuwepo unaruhusu wapanda farasi wawili waweze kupishana. Unajua panda farasi eh? Yaani ule ukuta wakiwa wanafanya doria zile za kulinda ule ukuta. Huyu mwenye farasi anapita huku mwingine anarudi. Wao upana wake jinsi ulivyokuwa juu, hiyo ni juu, walikuwa wanatembea juu. Wanaruhusu wapanda farasi wawili kufanyaje? Kupishana. Huyu anaenda, huyu anarudi, wanazunguka. Maana upana wake jinsi ulivyokuwa. Then kama na urefu wa kutoka pale ulikopo unaruhusu mji mzima ukiwa kwa nje huwezi kuona mji mzima ndani. Yaani kwa mfano ule ukuta umezunguka mji wote, mji wote upo ndani ya ukuta. Ukiwa nje ya ule ukuta huoni mji kwa ndani, unaona tu ule ukuta. Ukumbuke miji ile ulikuwa pia na majengo marefu, si ndio? Yale majengo marefu yalikuwa yanafunikwa na ule urefu wa ule ukuta. Kiasi kwamba ukiwa nje huwezi kuona jengo lolote kwa ndani mpaka uingie ndani ya geti. Umeona urefu wake jinsi ulivyokuwa? Na ukiona injinia amejenga jengo la refu namna hiyo, maana yake chini la foundation kubwa. Kwa sababu kila ambacho kinaweza, ambao soma physics wanafahamu, kila ambacho kinaweza kushikilia uzito mkubwa namna hiyo lazima chini kifanyaje? Ndio? Hiyo ni leo ya nini? Kwa maana yake ulikuwa umeenda chini kiasi kwamba unaweza kushikilia ukuta usifanyaje? Usiweze kuanguka. Haleluya. Sasa mnaambia huo mji nimewapa kwenda kuumiliki. Hamna sururu, hamna chochote kile ambacho kinaweza kuvunja ule ukuta. Alafu anaambia nimewapa furaha. Anaambia zungukeni siku ya kwanza mkalale. Kesho tena msubuhi zungukeni kalaleni. Zungukeni mkalale. Ya tatu tena zungukeni mkalale. Anasema ya nne tena zungukeni mkalale. Ile ya saba uzungukeni mara ngapi? Mara saba. Anasema ile mara ya saba pigeni kelele. Anasema na ule ukuta ukafanyaje? Kaanguka, bila kutumia sururu, bila kutumia greda, bila kutumia chochote kile, ule ukuta ukaanguka kwa kelele za shangwe. Watu wakapanda wakaingia mjini. Una imagine hivyo? Vuta picha sana, ungekuwa unaambiwa hivyo leo. Unasema hey, hey, hey. Musa, Mungu ndo amekwambia hivyo. Kuna vitu vingine havi make sense. Kuna vitu havi make sense, eh? Mungu anaambia sasa mnaingiaje? Huu ndo mji wenu nimewapa kwa miliki. Mnaingiaje huko? Zungukeni. Hey, wewe Mungu umechanganyikiwa. Unajua vitu vingine vya Mungu, ndio maana vitu vingine vya Mungu vinahitaji usiwe natural. Yaani usiwe kano. Yaani unasema hapa inabidi tupate labda aina fulani ya kifaa kiweze kutikisa, kiweze kufanya. Anasema furahini, shangilieni. Haleluya. Unajua kuna vitu kwenye maisha yako vinahitaji tuwe kufurahi, vinahitaji kushangilia.
Haleluya. Ninazo a lot of testimonies ambazo mtu alikopo ni mdhaifu wa kutosha, ile kufurahi ugonjwa umeisha, ile kufurahi hali zimebadilika. Haleluya. Haleluya. Binafsi mimi kwa mambo wakati mwingine haendi, nikifurahi things are changing. Kwa hiyo nachokwambia ni sio kitu ambacho ni theoretical, ni practically. Haleluya. Kwa wakati hauna majibu oh! Haleluya. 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 Sasa ukiwa natural utaona kwamba hapana bana, hapana bana. Makeup ishuke hii. Haleluya. Haleluya. Kwa inabidi uwe nini? Uwe wewe katika Kristo. Haleluya. Haleluya. Funga kitabu cha Samueli wa pili. Kwa nini mmenishikilia hapo ndugu zangu? Funga kitabu cha Samueli wa pili. Ile sura ya 6. Sasa hivi naangalia mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Kwa nimekuja hata nilikuwa sijai. Samueli wa pili sura ya 6. Nadhani habari ambayo tunaifahamu. Ukipata nafasi anza mstari wa kwanza. Ukipata nafasi utasoma mstari wa kwanza. Lakini mimi sitaki kusoma hiyo yote kwa sababu ni mistari mingi. Na mstari wa kuambia anasema Mfalme Daudi aliposikia kwa Mwenyezi Mungu hii tafsiri ya nini? Okay, hii habari njema eh? Anasema Mfalme Daudi aliposikia habari kwa Mwenyezi Mungu amebariki jamaa. Nimeona tu baadhi ya maneno hapo nikajua hii sura ni ile. Anasema hivi, kisha Mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibariki nyumba ya Obedi Edom na vitu vyote alivyo navyo kwa ajili ya sanduku la Mungu. Daudi akaenda akaleta sanduku la Mungu toka nyumba ya Obedi Edom katika mji wa Daudi kwa shangwe. Kwa nini? Sema kwa shangwe. Sema kwa shangwe. Daudi alileta kwa shangwe. Angalia sasa kilichofuatia. Hata ikiwa watu waliolichukua sanduku la Bwana walipokwisha kwenda hatua 6, akachinja ng'ombe na kinono, Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote. Sema kwa nguvu zake zote. Daudi alicheza kwa nguvu zake zote mbele za Bwana. Angalia sasa, angalia sasa. Na Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani. Basi Daudi na nyumba yote ya Israeli wakaleta sanduku la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta. 16. Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani akamwona mfalme Daudi akirukaruka. Huyo akafanyaje? Akirukaruka. Huyu ni mfalme wa Israeli. Mfalme huyo. Mimi hata mwenyekiti wa nyumba 10 sina. Kwa sababu tukisema kwa Mungu ni mbali. Haya basi Daudi ambaye Biblia inasema Daudi akazikwa na babaze, si ndio? Ni mwanadamu kama mimi. Haya twende. Anasema Mikali, angalia Mikali anasema, Mikali akamwona Daudi anasema akirukaruka na kucheza mbele za Bwana akamdharau moyoni mwake. Unajua kwa nini alimdharau? Mfalme unachezaje? Unajua wakati anaruka, ukisoma Biblia ya Kiebrania ikielezea hii scenario, Biblia ya Kiebrania inazungumza ile kurukaruka pale ni kama vile mtoto akiwa anacheza. Unajua mtoto akiwa anacheza inazungumza, okay, ni sawa neno pale kwa kutumika, lakini neno ambalo linarejea kama vile mtoto akiwa anacheza. Au mtoto akiwa anacheza, unajua mtoto akiwa anacheza hana miondoko rasmi. Unaona mpaka hapo? Sababu neno linalotumika pale ni kwamba ule uchezaji ambao hauna step. Unaona mpaka hapo? Sababu mtoto hawezi kumwambia haya, ukipeleka mguu hivi rudisha hivi, anacheza na kujisikia, atageuka, atafanya hivi. Ndio uchezaji ambao Daudi alikuwa anaufanya pale. Uchezaji ambao ulikuwa hauna mpangilio maalum. Kwa kwanza akaruka, akagaragara, akainuka, ndio Daudi alikuwa anacheza namna hiyo. Haleluya. Sasa Mikali akamdharau kwa sababu inawezekanaje mfalme wa Israeli, mfalme aweze kucheza namna hiyo? Ndio sasa mambo ya Mungu kwa wanadamu inaonekana mambo ya nini? Sio na maana, si ndio? Mikali akamdharau akasema haiwezekani mfalme, na wakati inawezekana viatu kasharusha kule, kasharusha viatu, ndio kashalivua, na alikuwa amevaa na ivera akaitoa. Mikali akasema jamani, inawezekanaje mfalme hivi? Ovyo. Lakini Daudi ndio haelewi, sababu akili yake haina matunda. Haleluya, haleluya. Hivi wakaliingiza, akamdharau moyoni mwake. Kwani kana Inaweza kama alimsonya. Akasema hivi, wakaliingiza sanduku la Bwana na kuliweka mahali pake katikati ya hema aliyoipiga Daudi kwa ajili yake. Na Yuda akatoa sadaka kuteketezwa kwa sadaka za amani mbele za Bwana. Ruka 19. Akawagawia watu wote mkutano wote wa Israeli nyama na mkate na zabibu, basi wote wakaenda zao kila mtu nyumbani mwake. Ndipo Daudi akarudi ili awabarikie watu wa nyumbani mwake. Na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi, naye akasema. Kwa Mikali alikuwa amemwona anacheza kule akamdharau, ameenda kumlaki Daudi. Angalia, angalia sasa kilichotokea. Mikali akasema hivi, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani? Angalia Mikali anapoanza. Mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani? Angalia anasema hivi. Angalia, alikuwa mtukufu namna gani? Angalia anasema akijifunua mwili wake mbele ya vijakazi wa watumishi wake, mfano wa watu baradhuli mmojawapo ajifunuavyo mwili wake mbele ya watu asipokuwa na haya. Anaanza kumkebei, si ndio? Mfalme wa namna gani wewe? Angalia kilichotokea. Daudi akamwambia Mikali, napenda sana ilijibu. Yaani wakati mtu anakuambia inawezekanaje una furaha namna hiyo? Inawezekanaje unacheza namna hiyo? Inawezekanaje unaruka namna hiyo? Angalia Daudi alivyomjibu sasa. Angalia Daudi alivyomjibu sasa. Angalia Daudi alivyomjibu sasa. Kwamba wakati unaona mimi nacheza, kumbe wakati anacheza mpaka vijakazi walikuwa wanamtizama. Haleluya. Haleluya. Ndio nilisema mwanzo hapa hivi kwamba wakati mwingine joy inaweza ikawa embarrass walio karibu na wewe. Haleluya. Haleluya. Sasa mfalme wa Israeli akaona haya kucheza mbele ya vijakazi wake. Unasema mimi ni bosi, wafanyakazi wangu watanidharau. No, kwa sababu ya usiwe Mungu hakuna kunidharau. Haleluya. Angalia sasa Daudi alimjibu Mikali akamwambia, uliona nimecheza ukanidharau. Angalia sasa alichokijibu. Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana. Jambo la kwanza, sio mbele zenu, ilikuwa mbele za nani? Ilikuwa mbele za Bwana. Haleluya. Sema ni mbele za Bwana. Anasema ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako, maana nimechaguliwa. Anamrejea kama juu ya baba yako. Angalia sasa, na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Na kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana. Anaambia sio kwamba nitaishia leo, nitaendelea kucheza. Glory! Anaambia nitaendelea kucheza, sio mwisho. Kuna watu wanasema, wakishaambia umecheza sasa hivi, ananyoa. Unaambia hapa ni mwanzo. Anasema nitacheza sasa hivi, najua hizo. Kwa hiyo mimi, anasema, anampa conclusion. Kwa hiyo mimi Daudi, kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana. Kwa sababu gani? Amenichagua. Haleluya. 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 Angalia, anasema hivi, kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe, lakini kwa wale vijakazi uliowanena, kwao nitaheshimiwa. Final. Wakati Mikali anasema umecheza mbele ya vijakazi wako, mtu wa namna gani? Mfalme wa Israeli mtu wa namna gani? Umedharauliwa. Daudi anasema umekosea. Angalia Daudi anasema umekosea. Anasema kisha nitakuwa hafifu. Anasema hivi, kama unyonge labda niwe nao mimi mwenyewe. Kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe. Lakini anasema lakini kwa wale vijakazi uliowanena, kwao nitaheshimiwa. Bado heshima yangu itabaki kuwa ni mfalme wa Israeli. Haleluya. Haleluya. Kwa namna gani ya kuprotect brand? I rejoice. Haleluya. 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 Angalia sasa. Alafu angalia mstari wa 23. Basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake. Unajua wakati mwingine watu wanakuambia hivyo, unakuta ni mtu ana magonjwa, ana madhaifu. Kumbe bana niache nifurahi nimhudumie, anakuzimisha. Mikali hakuwa na mtoto, ngine si Daudi. Fanya basi hata namna. Haleluya. Haleluya. Kwa utagundua kwamba hamna kitu cha kufanya usiwe na furaha. Hivyo ambavyo unaona vinafanya usiwe na furaha, vyenyewe ni vidhaifu. Yaani vyenyewe ndio vidhaifu kuliko hata wewe. Huyo Mikali alikuwa anasema umenena mwisho heshima yako, yeye hana hata mtoto. Ana heshima wapi? Hana mtoto. Kipindi inawezekana mawifi anamsumbua. Si ndio? Si ndio? Mawifi anamsumbua. Kwa nini yeye mbona heshimiki kwa mawifi zake? Haje Daudi awe. Hakuna cha kunizuia kufurahi. I will rejoice. Hallelujah. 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 Kwa kuweza kutizia si kufurahi. Tuko pamoja? Kwa hiyo ambacho nakiogopa kwamba nikikitizama kitanifanya mimi mnyonge. Nitakionyesha.
Na kitakidi kwamba hakika unaye Mungu ndani yako. Haleluya. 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 Sema I have a great joy. Sema nina furaha kuu ndani yangu. Sema nina furaha kuu ndani yangu. Kwa sababu macho yetu yamefunguka kuona kile ambacho kimetuletea furaha. Kwa tuna furaha idumuyo. Haleluya. Haleluya. Kwa nini nimeleta kwenye furaha? Nilikuwa sasa kuna leo.